Na Yesu asifiwe. Karibu katika somo hili. Naomba leo tuangalie pamoja kuhusu sifa muhimu kwa Mkristo. Sifa muhimu kwako. Sifa ninayozungumza leo ni sifa ya uaminifu. Uwe mwaminifu hata kufa. Uaminifu ni kitendo kile ambacho itakufanya wewe kuaminika na kupewa dhamana na kupewa amana kubwa ya mtu mwingine na ukatunza mpaka atakapokuja. Hiyo ni uaminifu. Tunaweza tukasema wewe ni mwaminifu kwa sababu unaaminika. Sasa leo nikupe siri mojawapo ya uaminifu. Uaminifu kwenye maisha inalipa. Mungu adhihakiwa, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Uaminifu inasababisha mtu kupewa nafasi nyingine. Uaminifu inasababisha mtu akapewa nafasi nyingine. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba katika maisha yako yote ukijitahidi kuwa mwaminifu, mimi nakuhakikishia Mungu hawezi kukuacha. Jambo lolote kwenye maisha ni uaminifu. Iwe kazini, uwe mwaminifu. Iwe nyumbani, uwe mwaminifu. Kwenye ndoa, uwe mwaminifu. Kila maeneo, uwe mwaminifu. Uaminifu unalipa. Uwe na uhakika kwenye maisha yako. Utakapokuwa mwaminifu, hakuna mahali utapata hasara. Inawezekana utaona kana kwamba unadhalilika. Kuna wakati fulani mtu anaweza akakudharau kwa sababu ya ule uaminifu wako. Sikiliza nikwambie, unaweza ukadharaulika, lakini Mungu wa mbinguni anakuheshimu kwa sababu ya uaminifu. Nisikilize vizuri. Uaminifu unalipa kwenye maisha yako, kwa sababu hautavuna tu leo, lakini utavuna na uzima milele. Mungu akubariki sana.